Leo usiku timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza mchezo wa marudiano wa kufuzu michuano ya AFCON dhidi ya Tunisia, na mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu, na tumejaribu kuzungumza na waandishi wa habari za michezo ambao wao wana maoni mbalimbali kuelekea mchezo huu, nini kifanyike na kipi wanakiona kuelekea mchezo wa leo.
Kiujumla ni mechi muhimu sana kwa mtazamo, kwa msimamo wa kundi J. Tayari Tunisia na alama 9, juzi Guinea Ikweta ameshinda na alama 6, sisi tuna alama 3 pamoja na Libya. Kwa hiyo mechi ya leo ni muhimu sana kupata ushindi kwa sababu tumfikie walau ambapo ana alama 6 Equatorial Guinea, ili sasa kufufua matumaini mapya ya kuelekea kwenye AFCON hii ya Cameroon. Na unafahamu mpira wa Afrika kila mmoja anajivunia kwao. Tumeona Burundi wenzetu namna ambavyo wamepata ushindi mkubwa dhidi ya Mauritania goli 3-1, ni kwa sababu walikuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo mechi ya leo tuko nyumbani, ni muhimu sana kupata ushindi. Tukiwatazama Tunisia ni timu kubwa, ni timu ngumu, lakini kitendo cha wao kutofunga kwao goli moja tena la penalti, maana yake ni kwamba kwa wiki hizi hatupishani nao sana. Kwa hiyo tukiishia pale pale ambapo tukianzia pale pale ambapo tuliishia kwenye mechi ya mwisho ya pale Tunis, maana yake ni kwamba tuna uwezo mkubwa wa kupata ushindi. Na sio mechi ya kutafuta magoli mengi, ni mechi ya kutafuta alama 3. Kwa hiyo mimi na imani kabisa na vijana wa ATN, na imani na wachezaji waliopo wana uwezo mkubwa na wana ari kubwa ya kupata na ushindi. Na ukitazama mechi ambayo imechezwa Tunisia, ilichezwa bila mashabiki. Hapa tuna mashabiki 30,000 ambao wanaruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo naamini kabisa tukihanikiza mwanzo mwisho alama 3 zinapatikana.
Mchezo utakuwa ni mgumu, lazima tuwe wa kweli, kwa sababu tutacheza na Tunisia, timu ambayo ina wachezaji wa daraja la juu na wenye uzoefu wa mechi za namna hii, lakini pia hata ukiangalia kwa viwango vya ubora Tanzania tumeachwa, kuna pengo kubwa la viwango kati ya Tanzania na Tunisia, na hata ukiangalia daraja uwezo wa mchezaji mmoja mmoja Tunisia wako juu, lakini siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa, na naamini mechi ya leo Taifa Stars inaweza kufanya kitu, kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita kuna vitu ambavyo benchi la ufundi liliingiza kwenye timu na vikaonekana vimefanyiwa kazi kwa zaidi ya 80% na wachezaji, na hata bahati nzuri na hasa hususan swala la katika ulinzi, na tukaona mwisho wa siku Tunisia walikuja kufunga bao moja tofauti na matarajio ya wengi, na ilitokana na mkwaju wa penalty. Kwa hiyo kwenye ulinzi inaonekana kuna uimara ambao timu imeupata, na hii ni silaha kubwa unapocheza na timu kama Tunisia ambayo ina wachezaji wazuri na bora. Lakini pia kuna mambo ambayo benchi la ufundi la Stars lazima lifanye ili tuweze kupata ushindi katika mchezo wa leo, na moja ni umiliki wa mpira. Ya timu haitaki kupoteza, ihakikishe wachezaji hawapotezi mpira kwa urahisi, lakini pia kingine ni uwezo wa kupiga pasi ambazo zinafikia walengo kwa usahihi. Naamini benchi la ufundi la Stars limeona haya, na kwa namna ambavyo mazoezi waliofanya ndani ya siku mbili, mwalimu ameahidi kwamba changamoto zile alizoziona katika mchezo uliopita amezifanyia kazi. Na Tunisia wana udhaifu wao, kwa sababu hakuna timu ambayo ina uimara bila kuwa na udhaifu, na udhaifu ambao miongoni ambao tuliuona ni kwamba hawana ile kasi ambayo tulitegemea kutoka kwao kama ilivyo kwa timu zingine za kutoka kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kama tutafanikiwa mawinga wetu, wachezaji wanacheza katika nafasi za mbele, na ile kasi kuongezeka na uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka pindi tunapokuwa kwenye eneo la mpinzani, naamini tuna nafasi kubwa ya kupata ushindi, ingawa bado nasema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na Tunisia ni timu nzuri ambayo tunatakiwa tuingie kwa umakini na nidhamu ya hali ya juu.
Of course kwa mimi ninavyoona, mechi itakuwa ni ngumu, ni ngumu sana kwa sababu kwanza ukiangalia nafasi ya Tunisia katika FIFA ni kubwa kuliko ya kwetu. Tuna appreciate uwezo wao. Lakini pia haitakuwa mechi ngumu kwa Tanzania kwa sababu kwanza tunakuwa nyumbani. Licha ya kuwa nyumbani tunatumia uwanja wa nyumbani, lakini pia tunakuwa na wachezaji wa namba 12 ambao ni mashabiki. Mechi ya Tunisia haikuwa na mashabiki, nadhani haikuwapa morali sana wachezaji, lakini kwa kuwa tutakuwa nyumbani, morali ya wachezaji itakuwa kubwa kwa sababu kutakuwa kuna washangiliaji, watakuwa wanaona kwa jopo la watu lililopo hapa, kwa nini tusiondoke na ushindi dhidi ya Tunisia tukiwa nyumbani? Nadhani hiyo itawapa morali wachezaji na matokeo yatakuwa mazuri, na imani kwamba katika kikosi cha ATN ambacho watakianzisha hii leo kitakuwa ni kikosi bora na kikosi ambacho kitailetea Tanzania ushindi.
Kwanza mwalimu Etienne anatakiwa kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kwenda na mkakati ambao ni mpya kidogo, baada ya kuwasoma timu ya Tunisia, baada ya kutufunga sisi kwa goli 1-0, kwa sababu ukitizama Hatukucheza vibaya sana na wala hatukucheza vizuri sana, kwa sababu ukitazama tuliweza kupoteza kwa goli 1-0, na huu ni mchezo mpya baada ya ule mchezo ule wa mwanzo ambao tulionekana kama vile tulikuwa tunajilinda sana kwa namna ya kuweza kuwa contain Tunisia ili kuhakikisha kwamba wanashindwa kupata nafasi nyingi za kuweza kufunga, na matokeo yake tukashuhudia tukawa tuko bora namna yetu katika kujilinda na sehemu ya goalkeeping Aishi Manula alifanya kazi nzuri. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo mwalimu anatakiwa kufanya kuhakikisha kuwa anakuwa na mkakati wa kutengeneza timu yenye balance, eneo la kujilinda, eneo la maandalizi kwa maana eneo la katikati ya kiwanja na eneo la kushambulia, kwa maana tushambulie kwa nguvu, tuzuie kwa nguvu ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo zitaweza kutupa nafasi ya kupata matokeo chanya, kwa sababu hii ni mechi kubwa na hii ni nafasi yetu ya kuturejesha katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu michuano ya AFCON, kwa sababu kila Mtanzania angependa kuona kwa mara nyingine tena timu yetu ya taifa ya Tanzania ikifuzu katika michuano ya AFCON, kwa sababu hii ni michuano mikubwa. Ingawa Tunisia ni timu kubwa, ni timu ambayo inashika nafasi ya 26 kwa viwango ambavyo vipo ulimwenguni. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba si timu ya mchezo mchezo, ni timu ambayo ni bora katika ushindani, inacheza soka ambalo la kuvutia, ina wachezaji wengi ambao wanacheza barani Ulaya, wanacheza katika vilabu vikubwa vya Esperance Sportive de Tunis, na ukitazama vilabu vya Tunisia ni vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika soka la Afrika. Kwa hiyo ni mechi kubwa kwetu, lakini naamini kama Watanzania tunahitajika pia kuweza kupata kuiunga mkono timu yetu, lakini pia kwa mwalimu wetu Etienne kwenda na mkakati bora zaidi kuliko ule ambao tulikwenda nao kule katika nchi ya Tunis.
Mshambuliaji Adamu Adamu yeye hakupata nafasi katika mechi iliyopita na leo anaweza akatumika, na unadhani kama atatumika katika mchezo wa leo, unadhani atakuwa na impact gani katika idara ya ushambuliaji?
Kwanza utakuwa ni mchezo mkubwa kwake kwa Adamu Adamu. Inawezekana pia kisaikolojia ikamshtua, ingawa naamini kwamba katika coaching tunasema kwamba kocha ni mwanasaikolojia wa kwanza. Atamtengeneza kisaikolojia ili ajue kwamba kuitwa kwake katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars haijaja kwa bahati mbaya, lakini nafasi ambayo ikitokea akipewa haijaja kwa bahati mbaya. Naamini kwamba ataelekezwa afanye kama kile anachokifanya katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikiwezekana afanye zaidi. Anaonekana ni mchezaji ana kipaji cha hali ya juu. Kitu kizuri kutoka kwake, ana skills, yani kwa maana ya uwezo wa kumiliki mpira, kuuchezea, lakini pia ana jicho zuri la goli, lakini kitu kingine kwamba anafahamu namna kumalizia nafasi ambazo amekuwa akizitengeneza yeye binafsi. Kwa hiyo mimi naamini kwa Adamu Adamu kama atapata nafasi, kuna kitu anaweza kutupatia sisi kama timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini kinachohitajika ni yeye kwake kwanza kuamini kwamba yupo ndani ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, si kwa bahati mbaya. Ni watu wa ufundi wameona kipaji chake na wameona uwezo wake ambao anaweza akalisaidia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi sina shida, kwa sababu naamini mtu mwenye kipaji anaweza kucheza vizuri pia hata ndani ya kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, hata kama itatokea ni kwa mara ya kwanza.